Kufuatia kifo cha mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Simba na mwenyekiti na mjumbe wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF Zakaria Hans Poppe kufariki dunia, tayari taarifa hizi zimeonekana kushtusha zaidi watu wengi na bado zinaendelea kugusa zaidi ulimwengu wa soka kwa ujumla. Na hapa nchini soka limepoteza mtu maridadi, mtu mahiri ambaye alikuwa amejipambanua zaidi katika upande wa soka. Nayo taarifa kutoka viunga vya shirikisho la soka nchini Tanzania ambapo Wallace Karia ameshtushwa zaidi na kuguswa na kifo cha kiongozi huyo aliyekuwa akihudumu katika shirikisho la soka Tanzania pamoja na Simba Sports Club kwa kipindi kirefu zaidi. Kupitia taarifa iliyotolewa na shirikisho la soka nchini, imeweza kuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia amepokea kwa mshtuko msiba wa mjumbe wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF Zakaria Hans Poppe aliyefariki katika hospitali ya Aga Khan. Rais Karia ametoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki, wanafamilia ya mpira wa miguu, klabu ya Simba na wote walioguswa na msiba huo. Amesema Hans Poppe alichangia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya mpira wa miguu kwa vitendo katika ngazi ya uongozi na atakumbukwa kwa mchango wake. Wakati wa uhai wake aliwahi kushika nyadhifa mbalimbali ikiwemo mjumbe wa kamati mbalimbali za TFF kwa vipindi tofauti, nafasi mbalimbali kwenye klabu ya Simba, na mpaka anafariki alikuwa mjumbe wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF. Mungu ailaze roho yake mahala pema, amina. Taarifa hiyo iliyotolewa kutoka shirikisho la soka nchini Tanzania na kieleza kuguswa na kifo cha Zakaria Hans Poppe. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe, roho yake ipumzike mahala pema, apumzike kwa amani. Hii ni Uhondo TV, endelea kufuatilia Uhondo TV, tutaendelea kukupa updates mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri kuhusiana na msiba huu ambao umegubika soka la Tanzania kwa ujumla. Hii ni Uhondo TV, naitwa Emmanuel Chazi, endelea kwa karibu nasi.